Kwa sasa mambo ni matamu sana kwa sababu Mzee Tano kakubali wakati mwafaka kabisa, inamaanisha kwamba kule pia kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Sandra alikuwa anatamani kuja kuletwa nyumbani. Kwa hivyo hii inakuwa ni wakati mzuri sana, na kumbuka kuwa ameweza kuahidi kwamba kila kitu kuhusiana na masuala ya sherehe basi atakifanyia kazi. Sasa sijui itakuwaje sasa, kwa sababu hapo pingamizi kubwa linalobaki ni kwa upande wa Suzi, kwamba Suzi aitakuwaje. Basi hayo yote nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kupenda tamthilia, basi kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, hapa sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, sasa tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Sasa kama tulivyoona tayari ameweza kukubaliana na swala zima la ndoa iweze kufanyika, na punde si punde maandalizi yatafanyika kama kawaida. Sasa hii inabakia kazi kubwa inabaki kule kwa upande mzima wa Suzi. Kumbuka katika hii issue Suzi ndio mtu ambaye ni changamoto, kwa sababu kwa upande wa King yeye hana shida, kwa sababu anafahamu kabisa waishaongea na King na Mzee Tano. Kwa hivyo kama Mzee Tano akipitisha hilo swala, maana yake hata King hawezi kubisha au kushinikiza, kwa sababu anajua kabisa ni namna gani ambavyo kwa sasa hali ilivyo, na hataki kulazimisha mapenzi. Yani kiufupi King ni mtu ambaye anajielewa sana, tofauti kabisa na Suzi ambaye analazimisha kila kitu, yupo tayari kuweza kufanya ukatili wowote ule ili kusudi kuweza kuhakikisha mambo yake tu yanakuwa yapo shwari badala ya jambo lingine. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona namna gani hasa kwa Mzee Tano aliamka asubuhi akiwa na ndoto mbaya kweli, ndoto ambayo ilikuwa inaonyesha mizimu ikimkimbiza kweli kweli. Ile ndoto sasa tutakuja kuielewa mbeleni, hii ikimaanisha kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anaviwaza. Unajua ndoto sometimes inakuja baada ya kuwa unakuwa unawaza vitu vingi, kwa hiyo hili lilijiri baada ya Mzee Tano kuwa anafikiria vitu vingi sana. Sasa baada ya hapo Mzee Tano alivyoamka tu ilibidi aingie kwenye chumba cha huyo ambaye ni John kuweza kumsikiliza. Sasa John akawa amempa masharti kwamba kama atakubali aweze kumuona, kama atahitaji kuweza kumuona huyu ambaye ni Sandra, basi itabidi aweze kukubali kwamba akubali kuhusiana na swala zima la yeye kuweza kukubali ndoa iweze kufungwa kati ya John pamoja na Sandra. Kwa hivyo kama atakubali, basi hiyo itakuwa moja kwa moja imepitishwa kwamba ndoa itafungwa na mambo yatakuwa fresh. Sasa hapa hatujui sasa kwamba itakuwaje, maana hapa kinakuja kuwa ni kipengele kikubwa sana ambacho kiufupi ni kigumu sana, ambacho kinahitaji umakini sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba hatujui kwamba Mr. Tano kwamba kakubaliana na swala hilo kutoka maoni mwake mwenyewe, au hatujui kwamba kakubali kinamna ile, tuseme kishingo upande. Hapo ndipo hatufahamu. Sasa hapo ndipo maswali yapo mengi kuliko, lakini nakufahamisha vitu vingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha tu unaweza neno sawa, kisha updates kamili zote nitakuwa nikikujuza hapa. Sasa baada ya hapo tuliweza kuona kwa sasa kuna jambo jipya ambalo lipo pia, hasa kwa upande mzima wa Suzi. Suzi kwa sasa anahangaika. Unajua ukimfanyia kitu kibaya mtu siku zote, nilikuwa nikiwaambia hapa, ukimfanyia mtu kibaya kamwe hauwezi ukawa na amani siku zote. Yaani ukifanya kitu ambacho kiukweli kinamuumiza mtu, halafu ukaona kabisa kwamba haujamtendea jambo ambalo ni la haki, yaani lazima moyo wako usiwe na amani miaka yote. Yaani hata kama unaenda kaburini, basi lazima tu utakuwa hauna amani. Yaani hautakuwa na amani yani maisha yako yote. Kwa hivyo kitu ambacho unachomfanyia mtu jitahidi sana kuwa makini nacho, kwa sababu kama unaona hakiko sawa, basi ni vyema kuachana nacho. Yani usilazimishe jambo kama ambalo analazimisha huyu ambaye ni Suzi, kwa sababu huwezi jua kwamba kafanya hayo yote, lakini huwezi jua mbeleni kabisa mtoto anaweza kupata huyu ambaye ni Sandra, japokuwa alifanya kuweza kulipiza kisasi juu ya kile ambacho kilichotokea, lakini hajui nyuma ya pazia kwamba ni kipi hasa ambacho kinaendelea. Kwa hivyo usije ukamkatia mtu tamaa kwanza, halafu kitu kingine kwamba usikate tamaa, halafu pia kumbuka usije ukalazimisha mapenzi sehemu ambapo unaona kabisa hapa ni ngumu sana kuweza kuyasimamisha. Kwa hivyo ni vyema ukaachana na hizo issue za kuweza kulazimisha mapenzi. Sasa kuna jambo lingine ambalo pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Winnie. Winnie baada ya kuona anafikiria sana na muwaza King, kwa sasa hamwazi kabisa Sandra, kwa sababu hatujui kwa nini hamwazi Sandra. Yaani kajikuta kiufupi Amedata sana kwa penzi na amedata sana, yani ameingia kwenye penzi zito pamoja na King. Kwa hivyo kama aende kumtafuta. Boy King ni mtu ambaye pia anajielewa sana, anajua kabisa kwamba akitengeneza mazingira na huyu wakaa kwenye mahusiano, basi mzee Tanu atamuona kama mtu wa ajabu na mtu asiyefaa kwenye jamii, kwa sababu King na mzee Tanu kwa sasa ni marafiki ambao wanapanga mipango yao kuweza kuhakikisha wanamnusuru. Kumbuka hii inamaanisha kwamba kipindi kile ambacho mzee Tanu alimfuata King na kumwambia kwamba kutokana na jamii zetu na mila zetu na tamaduni zetu, swala zima la kuhakikisha kwamba aidha ndoa inafungwa kati ya hawa vijana ambao amewalea yeye mwenyewe, inawezekana jambo ambalo kifupi kwa upande wake inawezekana ni baya sana. Kwa hivyo akamwomba Mr. King afunge ndoa tu ili kusudi tu kwa lengo tu la kufanya hivyo. Sasa kwa hivyo hapo jua kabisa kwamba King ni mtu ambaye anajielewa sana, na alishasema kwamba hata kama lakini hawezi akafanya ubaya wote ule na hawezi akalazimisha penzi. Ni vile tu katika nyuma ya maisha kuna vitu ambavyo haviko sawa. Sasa ikabidi aweze kuelekea huyu ambaye ni Winnie kuelekea kwa King. Kaenda pale kamwambia maneno ambayo yanamaanisha kwamba anampenda, lakini kumbuka King kakataa kabisa, akasema hapana, hataki. So wakati anarudi Winnie kakutana na mdogo wake na Jiga, logo yule naye vipi sijui kiaje yani, unajua tena mambo sasa ni noma. Kajikuta anamshangaa tu, alafu kisha akamwacha aende zake. Kama unavyojua tena kuna namna fulani hivi ambavyo yule dogo anaigiza kama maisha ya fulani hivi ambao kama vile hayuko sawa kiakili. Sasa tukachana hao ni kwamba kuna kitu cha kunoti pia ambacho kwa upande wa John ni kama hajakiconsider, tunaita consideration of the fact and making analysis, yani kufanya uchambuzi kwenye kile kitu ambacho umechoambiwa ukichakata, yani kwenye mambo ya thinking, kuna kitu kama hicho. Sasa aliweza kuambiwa kitu kimoja kwamba nenda kwa mzoga wako, kitu ambacho hii inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa, kwa sababu kwanza kajuaje na yaani imekuwaje kwaje kwamba kamwambia anaenda kwa mzoga wake, alafu pia kujaribu kuzingatia ni kwamba Sandra kapotea, alafu hakuna mtu ambaye alikuwa akifahamu swala hilo. Kwa hivyo moja kwa moja hii inamaanisha wazi kuna kitu ambako hakiko sawa hapo, kwa hivyo inabidi waweze kuwa makini. Kwa hivyo hii inakuwa ni pointi kama ya pili au ya tatu ambayo imeweza kujitokeza. Kumbuka ya kwanza kabisa ni ile ambayo Mzee Tano aliambiwa kwamba ogopa kuishi na adui ambaye unaishi naye, jambo ambalo ni zito sana. Sasa tutarajie nini? Tutarajie ndoa inakwenda kufungwa kwa sasa na amani inaweza kutokea. Sasa swali la mwisho kwako ni kwamba kwa sasa mambo yanakwenda kuwa matamu. Swali lako ni kwamba je, tamthilia hii iweze kutamatika au iletwe tamthilia mpya au iletwe season 2? Kipi hasa ambacho binafsi unaweza kudondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment. Hii ni Bongo Movie Network na hapa ulikuwa ni uchambuzi kwa kina tukizungumzia vitu vingi kweli kweli ambavyo kwa sasa vimekuwa ni bora na vinafurahisha kinoma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane na saa mwingine. Chao. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sandra kiukweli haamini kile ambacho Anachokisikia kwamba hadi hivi sasa mtoto hayupo tena na ni ngumu kuweza kumpata. Kiukweli ni maumivu mazito sana ambayo unaweza ukayapata na kuyahisi, kwa sababu upinde ambapo ujauzito unapokuwepo basi kunakuwa na matarajio makubwa sana kwamba huyo mtoto huenda atakuwa ni mtoto ambaye atakuja kutupatia furaha hizo kwa changamoto ambazo tumekuwa tukizipitia, lakini kwa sasa ndio hivyo, changamoto imekuja kuwa kubwa sana kwa sababu ameweza kutolewa. Sasa ni bora walau iharibike tu mimba, ila kibaya zaidi ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya kweli kweli ambao wameweza kuhusika, na sisi watazamaji tunamfahamu kabisa ni Suzi. Suzi ndiye aliyehusika, hakika inauma kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, kitu cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Lakini kama bado hujasubscribe, basi nikusihi muda huu, sekunde chache tu, sekunde chache, bonyeza neno sasa, alafu kisha tuweze kuangazia uchambuzi na moja kwa moja hapa. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa tukiangazia vitu vingi kikubwa, lakini cha msingi ni kwamba nikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa, kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani kwa upande mzima wa King alijikuta hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Winnie, kajikuta kashaingia kwenye penzi zito pamoja na King. Sasa hii issue ilianzia pale mwanzoni kabisa ambapo wakati King na alipokuwa akienda pale nyumbani aliweza kumkuta Winnie akijikwaa pale, na pale ndipo hisia zilianza kuchechamaa, yani tuseme ya pale penzi ndio ambapo lilipoingia, tuseme linaingia ile tunaita kwamba yani kama chakula kimeingia chumvi na chumvi kidogo imekolea vibaya sana. Sasa hapo ndipo mambo yalipoanza kukua, yani ile kihalisia. Sasa hapa sasa hivi Winnie anajaribu kuforce, na tuliweza kuona namna gani ambavyo amekuwa akiwaza sana na huku akiahidi au akiamini kwamba kuna namna ambayo au kuna hali ambayo aidha kuna siku moja au kuna wakati ambao labda hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni King, basi atakuja amkubali. Yani kuna namna fulani hivi ambayo kifupi anaamini kwamba kuna namna ambayo atakuja King amkubalie. Hivyo ndivyo ambavyo kitu ambacho anachoamini kwa sasa, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati haya yanaendelea ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli na fire. Yani hapa mambo yanazidi kuwa fire kinoma noma na balaa ni zito. Sasa issue nyingine ambayo pia tuliweza kuiona hasa kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba kwa upande mzima wa sasa wa hali halisi ya Suzi. Suzi kwa sasa ni kama akachanganyikiwa sana, yani anapitia hali ngumu sana na amejikuta akiwa katika hali ambayo anafanya mawazo. Unajua ukimfanyia kitu kibaya mtu, sometimes huwezi ukawa na amani. Sasa vitu ambavyo huwa vinachanganya sana ni pale ambapo unakuwa unawaza kwamba sasa je, kama hii siku moja akija akafahamu ukweli, mimi nitaweka wapi uso wangu? Hali yangu itakuwaje? Hapo ndipo ambapo kitu ambacho huwa sana kinampa mtu stress na mawazo, hasa pale anapojifikiria na kujiuliza maswali kama hayo. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi ambayo anaojifikiria, lakini pia kaamua aweze kuondoka pale aje huku walao kuja huku nyumbani kuweza kutulia. Lakini ndio kwanza siri imeanza kuvuja, kwa sababu tayari hasa kwa upande mzima wa hapa nyumbani tayari ameanza kushtukiwa na kuulizwa maswali ambayo kiufupi ni mazito sana, baada ya kuwa anauliza kwamba anakutoa hongera kwa kilichotokea. Kwa hivyo hili kiufupi ni balaa zito kinoma noma ambalo itakuja kumletea shida, kwa sababu mwisho wa siku lazima ukweli uweze kujulikana, na ukweli utakapojulikana basi hapo ndipo shida itakapoanzia. Kama vile ile mara ya kwanza alivyomteka, basi hii pia itakuja julikana, itakuwa ni hatari sana. Sasa kwa upande mzima wa Mzee Tanu kwa sasa, naye haelewi kabisa kwamba ni nini hasa kiweze kufanyika, yani hajui nini kifanyike kwa sababu hajui hali halisi ya mtoto wake Sandra ikoje, nini kinachoendelea, aidha kwa namna moja au nyingine yuko wapi. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo kifupi binafsi kwa upande wake inamuia shida na vigumu sana hasa kuweza kufikiria sana, na hii inampa shida sana kwa sababu ni jambo ambalo kiufupi ni zito sana, na ukijaribu kulifikiria na kulichunguza basi linafikirisha sana, inaweza kusababisha kupata stress hasa kwa baba ambaye kiufupi ni balaa zito. Sasa turejee pia kwa upande mwingine bana, hasa kwa mwanasheria pamoja na Semeni. Kiufupi ni kwamba Semeni kaingia katika choo cha kike, yani hiki choo cha kike hata kama ni mwanamke lakini ndo vile kaingia choo cha kike. Si tuseme kwamba kaingia choo cha kiume au tusemeje? Yani kiufupi ukifikiria ni kwamba kwa sababu hamjui hata jina, yani hamfahamu hata jina lake, akajikuta ni kwamba ameingia kwenye mahusiano naye, na katika hali ambayo kifupi yule jamaa Alikuwa ni tamaa tu. Sasa leo ndio kweli unakuja kugundulika kwamba huu dingi au mwanasheria wa mchongo jamaa na mke na ameoa. Sasa hili ni balaa zito, kwa sababu tayari hapo Semeni kashaingia kwenye majanga mazito sana, ambao kiufupi hata afanyeje itakuwa ni balaa zito. Lakini cha ajabu ni kwamba bado hajajua, hajamfahamu huyo mke wake. Kwa hivyo moja kwa moja kaahidi kwamba atahakikisha anapambana kuweza kuhakikisha anamharibia naye ndoa yake kama alivyomharibia maisha yake, basi ndio hicho kitu ambacho naye pia atakwenda kukifanya. Lakini hii na naona ni jambo ambalo kiufupi linakuwa haliko sawa, kwa sababu kwa upande wa Semeni kama ni mtu ambaye angekuwa anajiheshimu basi asingediliki au kukubali kuvua nguo dhidi ya huo kijana mdogo ambaye kiufupi ukijaribu kuangalia kiumri hawaendani kabisa. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba hilo linaashiria wazi kwamba pia Semeni ana changamoto kubwa sana. Au binafsi kwa upande wako ni jambo lipi ambalo unaweza kuliona hasa haliko sawa kwa namna hiyo? Kwa sababu ukijaribu kufikiria na kuona jinsi mambo yanavyokwenda na jinsi hali iliyotokea, basi kiufupi inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ipo na inajili. Hakika kiufupi hili ni balaa zito kinomanoma, na namna mambo yanavyokwenda basi ama hakika hili ni balaa zito. Sasa nikusiendelea kuwa na sisi, endelea kuenjoy hasa kubonyeza neno subscribe, lakini pia endelea kufahamisha vitu vingi sana, hasa vitu vinavyoendelea kwa sasa. Sasa kwa upande wa Mr. King, issue nzima King pamoja na Winnie, sasa hivi kwa kile kinachokwenda kujiri ni kwamba kuna hali au kuna hatua ambayo itafikia, basi mambo yatakuja kuwa ni mazito sana, kwa sababu ya namna mambo yanavyokwenda itakuja kuwa hali nzito kwa mbeleni, kwa sababu kiufupi kuna namna, kuna muda utafika sasa kutakuwa kuna hali ambayo inaonyesha wazi kwamba hakuna namna, inabidi basi tuweze kudeti tu, kwa sababu ya namna ambavyo kwa sasa mambo jinsi yalivyo. Kwa hivyo kwa sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno sawa. Lakini kwa kumalizia katika sini ya mwisho ni kwamba bahati nzuri tumeweza kumshukuru Mungu kwa sasa Sandra ameweza kuamka, na kibaya zaidi ameamka katika hali mbaya ambayo amekumbuka matukio yote ya mwisho na hali halisi ambayo kipindi kile alipokuwa akitekwa, na ameweza kujikuta akishtuka vibaya sana. Na hali hiyo basi amekuja kukutana na taarifa zingine kabisa ambazo kiufupi zimeweza kummaliza kabisa mudi yake, kwa sababu ndo kwanza kapata taarifa kwamba mtoto hayupo, yani hawana mtoto, yani hali taarifa ambazo kiufupi zinamchanganya sana na sijui kwamba itakuwaje. Basi hatua inayofuata mambo yatakuwa mazuri kabisa, lakini kitu cha msingi ni kwamba usisite kudondosha maoni yako kwa sasa, ushauri na maoni, kisha mambo yatakuwa fresh. Kulikuwa ni uchambuzi kwa kina kwa leo, niseme sina ziada. Tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Sandra kiukweli haamini kile ambacho anachokisikia kwamba hadi hivi sasa mtoto hayupo tena na ni ngumu kuweza kumpata. Kiukweli ni maumivu mazito sana ambayo unaweza ukayapata na kuyahisi, kwa sababu upinde ambapo ujauzito unapokuwepo basi kunakuwa na matarajio makubwa sana kwamba huyo mtoto huenda atakuwa ni mtoto ambaye atakuja kutupatia furaha hizo kwa changamoto ambazo tumekuwa tukizipitia, lakini kwa sasa ndio hivyo, changamoto imekuja kuwa kubwa sana kwa sababu ameweza kutolewa. Sasa ni bora walau iharibike tu mimba, ila kibaya zaidi ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya kweli kweli ambao wameweza kuhusika, na sisi watazamaji tunamfahamu kabisa ni Suzi. Suzi ndiye aliyehusika, hakika inauma kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Lakini kama bado hujasubscribe, basi nikusihi muda huu, sekunde chache tu, sekunde chache, bonyeza neno sasa, alafu kisha tuweze kuangazia uchambuzi na moja kwa moja hapa. Hii ni Bongo Movie Network na hapa huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa tukiangazia vitu vingi kikubwa, lakini cha msingi ni kwamba nikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kujiri. Sasa mwanzo kabisa, kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani kwa upande mzima wa King alijikuta hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Winnie, kajikuta kashaingia kwenye penzi zito pamoja na King. Sasa hii issue ilianzia pale mwanzoni kabisa ambapo wakati King na alipokuwa akienda pale nyumbani aliweza kumkuta Winnie akijikwaa pale, na pale ndipo hisia zilianza kuchechamaa, yani tuseme ya pale penzi ndio ambapo lilipoingia, tuseme linaingia ile tunaita kwamba yani kama chakula kimeingia chumvi na chumvi kidogo imekolea vibaya sana. Sasa hapo ndipo mambo yalipoanza kukua, yani ile kihalisia. Sasa hapa sasa hivi Winnie anajaribu kuforce, na tuliweza kuona namna gani ambavyo amekuwa akiwaza sana na huku akiahidi.